Bana, story sasa hivi zilizopo ni H Baba Harmonize, H Baba Harmonize, na katika vyanzo vilivyopo kwa stori zilizopo na sauti ambayo imenukuliwa na umbea umbea udaku, unaelewa tena, yes, mambo ya kufekenyua fekenyua mpaka tukapata ni kwamba H Baba kupelekea kufuta urafiki ama kumunfollow Harmonize na kumfollow tu Diamond Platnumz, lakini na watu wengine wengi, yani na vita vyote vinavyoendelea ni kwamba amesema na amedai hajawahi kupewa hata shilingi, yani hata senti hajawahi kupewa kupitia ile ngoma ya Attitude ambayo ameifanya yeye Harmonize, lakini pamoja na Awilo.
Bana, mbona sielewi? Mbona sielewi? Na macho ya kizungu haya tena nimeyatoa wapi? Nimelia sana jana usiku. Da, ya binadamu. Maisha.
Sasa kiukweli H Baba amezungumza sana mambo mengi, lakini kitu ambacho kinawapa watu wengi stress ni kwamba why, kwa nini imekuwa hivi na kwa nini H Baba anazungumza vitu vingi hivyo ambavyo in fact tunaweza kusema vina maana, lakini kwa wakati mwingine au kwa saidi nyingine havina maana. Lakini H Baba alikuja kwenye Instagram page yake akasema, naombeni mnisamee wote niliwakosea 2022. Nyi wa H Baba pia niwasamee, nimewasamee wote mlionikosea. Niwakumbushe tu, H Baba ni mwanamuziki sio msanii. Page yangu sio ya kikundi cha ngoma, ni page ya mwanamuziki binafsi. Naomba radhi kwa yeyote niliyomkosea, anisamee. Unaona eh? Dunia tunapita, kuna leo na kesho, sijui kesho yangu, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Nimelia sana usiku ila poa mdomo koma, sijui niongee tu. Tarehe 14 Valentine Mlimani City kwa Zuchu. Akamalizia hivyo kwamba sasa hivi yani support yake iko zake WCB. Na mwandani wa Harmonize Mwijaku amemshauri mwimbaji Harmonize kutokata tamaa kipindi hiki ambacho wandani wake wanamsaliti, huku akieleza anayepaswa kudumisha na kumhukumu mtu ni Mwenyezi Mungu pekee. Kupitia ukurasa wa Instagram, Mwijaku ametoa taarifa refu kwa akieleza kwamba wanadamu wameumbwa na tabia za kusaliti na kukosoa watu kwa kazi zao wanazofanya. Hivi majuzi urafiki baina ya H Baba ulionekana kuzorota wakati H Baba aliunfollow watu wote hadi Harmonize, kitu ambacho kilichukuliwa kuwa urafiki baina yao umefika ukingoni. Na nukuu kutoka kwa Mwijaku akasema, wanadamu tunakuwa wepesi kusahau na kuhukumu kuliko Mungu, lakini maandiko yametupa nuru na hekima ya kuacha kazi ya kumshusha mtu au kumsema mwanadamu, sababu Mungu pekee ndiye huinua na kuwashusha wanadamu na si sababu ya chawa mmoja wa Kisukuma. Imewadia baada ya mchawa wa Harmonize kuonekana akisifia kazi za Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram. Akizungumza kuhusu maamuzi ya H Baba kuonekana akisifia mwimbaji nguli wa Tanzania, alieleza kwamba yeye hana sababu za kutoa kasoro maamuzi ya H Baba, ila akumbuke mazuri aliyotendewa wakati alikuwa na urafiki na Harmonize. Sina haki na mamlaka ya kumtoa kasoro H Baba juu ya Harmonize, sababu najua madhara waliopata marafiki wa Nabii Ayubu kipindi cha majaribu yake. Alieleza hivyo Mwijaku, na baada ya kumaliza hayo akawa yeye tayari amemaliza. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunazidi kuona mengi, lakini nimekuambia vyanzo vilivyopo, vyanzo visivyo vya kuaminika. Inasemekana kwamba Harmonize hajamlipa hata senti H Baba kwenye ile kazi ya Attitude. Hatujajua je, hili lina ukweli ama ni story story tu baada ya kuona watu wamemvaa na watu wamekuwa serious kabisa kupitia hichi kinachoendelea sasa hivi kati yake yeye pamoja na Harmonize. Kwa hiyo akaamua kufunguka, labda akaamua kutoa hizo siri ambazo no one knows kama zina uhalisia ama zina ukweli wowote, hakuna anayejua. Kiukweli mambo yanazidi kuwa mengi, yani yanazidi kuwa mengi sana, mambo yanazidi kuwa mengi na kila mtu anakuwa anajiuliza sasa itakuwaje, sasa itakuwaje. Cha muhimu endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification. Mimi tazidi kukupa zile update ambazo zinatujia ili tujue what is going on and what is popping around. Mimi ni DJ Dodo, bye bye.